Allah, hatuwezi tukasoma kitabu chote, bali tunachukua baadhi ya mambo ndani ya kitabu. Mambo yote ni muhimu, lakini tunachukua yale ambayo ni muhimu zaidi. Leo tunafika katika nukta ambayo Sheikh Hafidhahullah ameandika na kusema atharu al-iftiraq ala al-mubtadi'i, athari ya kugawanyika kwa wazushi, wale watu ambao wamegawanyika katika dini yao wakaacha yale ambayo ametufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, wana athari ambayo wanaipata katika migawanyiko yao hiyo. Awalan, jambo la kwanza, athari ya kwanza ambayo wanaipata, hirmanul hidayah. Mtu akizua katika dini akaacha njia alotufunza mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, akafata njia za migawanyiko, jambo la kwanza mtu huyu anaharamishiwa kuongoka. Nje tizameni watu wa bid'a ni wachache sana wenye kuongoka. Tizameni msanii huyu mwimba muziki huyu anaweza kaongoka dakika hii moja, lakini mtu wa bid'a kuongoka ni vigumu sana. Unadhani ni kwa nini? Ni kwa nini? Kwa sababu anaona kila anachokifanya ni ibada, si ndio? Anaona kama yuko katika usawa kabisa. Sawa. Walwaidu bidukhuli nar, bali yule ambaye au athari ambayo inapatikana kwa wazushi vile vile ni ahadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ya wao kuingia motoni. Yaqulu Allah ta'ala, anasema Allah mtukufu, waman yushaqiqi rasul, yeyote mwenye kumkhalifu mtume wa Allah, yeyote mwenye kwenda kinyume na mtume wetu Muhammad sallam, min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, baada ya kubainikiwa na uongofu. Tayari uongofu mshamfikia, ameshajulishwa hii ndo sunna, hii ni bid'a, lakini akaamua kwenda kinyume na mtume. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wayattabi' ghaira sabili almu'minin, na akafata njia isiyokuwa ya waumini ambao ni maswahaba. Jambo la kwanza amemkhalifu mtume. Jambo la pili akafata njia isiyokuwa ya maswahaba. Leo kuna audio moja nimesikia muibadhi wa Rumonge, nasikia jina lake kama ni Khalfan hadahu Allah. Huyu bwana sijui ni bwana kama ni kijana sijui, maana alikuwa anazungumza utasema amefunga kitambaa kwenye pua yani. Huyu mtu afa katika majanga makubwa ambayo kayazungumza bwana huyu, katika majanga makubwa ambayo kayazungumza akasema hivi, akaleta hadithi ambayo anasema Mtume anasema iqtadu bi Abi Bakar wa Umar, mfateni Abu Bakar na Umar. Akastadili hadithi hii kuwa Mtume amesema tumfate Abu Bakar na Umar peke yake katika maswahaba, ama maswahaba wengine wote hatutakikani kuwafata kwa sababu walikuwa na baadhi ya mambo mabaya. Lakini huyu bwana sijui, ndio maana nakwambia watu sijui kama wanasomaga au sijui nani wale asili ya watu wa bid'a hawapagi wanafunzi zao elimu, wanawapaga baadhi ya tu vitu ambavyo watazungumza mbele za watu pasina ya akili kuzingatia. Wakati kulikuja hadithi nyingi ambazo zinazungumzia kuwafata maswahaba wote umuma, hadithi zipo nyingi. Sasa katika hii aya Allah alipotaja waumini hapa alikusudia maswahaba. Mtume akasema wayatabi ghaira sabili almu'minin, akafata njia isiyokuwa ya waumini. Waumini waliokusudiwa hapa ni maswahaba. Kwa hii aya imekusanya maswahaba wote.
Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kaamua kumkhalifu mtume akafata njia isiyokuwa ya waumini, eh? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nuwallihi ma tawalla, tutamwelekeza huko huko ambapo anataka kuelekea, tutamwelekeza huko huko, sawa. Wanuslihi jahannama, kisha tutamweka katika moto wa jahannama. Wasaat masira, ni mafikio yaliyokuwa mabaya. Kwa yule ambaye ameamua kufata migawanyiko, bila shaka mtu huyu anatabu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio anasema fattiba'u ghairi sabili almu'minin sababun lihirmani alhidayah wa istihqaqi al'adhab, kufata njia isiyokuwa ya waumini ni sababu ya kuharamishiwa mtu kuongoka, vile vile ni sababu ya mtu kustahiki adhabu. Kwa mtu akitaka aokoke na adhabu ni yeye afate njia ya waumini. Kwa hii ni athari ya kwanza katika athari ambazo zinawakumba watu ambao wameacha sunna wakakwenda katika makundi ya migawanyiko. Athari nyingine, iswidadul wujuh yauma alqiyama, watu hawa nyuso zao zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama. Watu ambao wameacha sunna wakafata migawanyiko, nyuso zao zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama. Yati ahlu alfurqa yawm alqiyama waqad iswaddat wujuhuhum iqaban lahum lima ahdathuhu fi dini llah wa farraqu bihi almuslimin. Kwa wale watu ambao wamezua, wale watu wa migawanyiko, siku ya Kiyama watakuja liyakuwa nyuso zao ni nyeusi, ni adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale ambayo wameyazua. Sawa, kwa yale ambayo wameyazua katika dini ya Allah, wakafarikisha Waislamu, kwa sababu Uislamu ilikuwa ni kitu hichi kimoja. Uislamu ilikuwa ni kitu kimoja. Hawa waliozua katika hii dini wakaja wakaugawa ule Uislamu. Kwa kugawa kwa Uislamu itakuwa sababu ya wao nyuso zao kuwa nyeusi siku ya Kiyama, zitakosa nuru. Yaqulu Allahu Ta'ala, anasema Allah mtukufu, wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayinat. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msiwi mfano wa wale ambao wamegawanyika wakatofautiana baada ya kujiliwa na uongofu, wakajiliwa na uongofu Qur'ani wa Sunna, wenyewe wakaamua kufanya nini? Kugawanyika. Allah anasema msiwi kama wao. Sawa. Wa ulaika lahum adhabun adhim, na hao watapata adhabu kubwa. Yauma tabyadu wujuh, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeusi, siku ambayo nyuso zitakuwa nyeupe zenye nuru. Wataswadu wujuh, na nyuso zingine zitakuwa nyeusi zenye kiza. Fa amma alladhina, anasema Allah, fa amma alladhina swaddat wujuhuhum, ama wale ambao nyuso zao zitakuwa ni nyeusi, akafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada imani yenu, baada ya kuamini kwenu mkakufuru. Wataambiwa fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun, onjeni adhabu kwa sababu ya yale ambayo mlikuwa mkikufuru. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, yani yauma alqiyama, siku hiyo ni siku ya Kiyama, hina tabyadu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, au wujuhu ahli sunnati wal jamaa, ni siku ambayo nyuso za ahlu sunna zitakuwa nyeupe zenye nuru. Na hapa wasikie wale watu ambao wanakuambia hivi majina ahlu sunna sijui salaf vimetoka toka huko. Sikilieni aliyesema maneno Ibn Kathir ananukuu, mtakuja kusikia amenukuu kwa nani. Ibn Kathir rahimahullah anasema hina tabyadhu wujuhu ahli sunnati wal jamaa, ni siku ambayo nyuso za ahlu sunna zitakuwa zenye nuru nyeupe, eh? Wataswadu wujuhu ahli albid'i wal furqa, na zitakuwa nyeusi nyuso za watu wa bid'a wazushi na wenye migawanyiko, eh? Qalahu Ibn Abbas, Radhiyallahu ta'ala anhuma. Aliyesema maneno haya ni Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Kwa Ibn Abbas ajua kama kuna ahlu sunna, anajua kwa sababu maneno haya kayasema Ibn Abbas. Kwa hii aya ni dalili ya kuwa wale watu ambao wamezua katika hii dini wakafata migawanyiko, nyuso zao zitakuwa nyeusi siku ya Kiyama, waliyadhu billah. Na wale watu ambao ni ahlu sunna walifata sunna wakafata njia ya mtume na maswahaba, nyuso zao zitakuwa zenye nuru siku ya Kiyama. Tayib. Jambo lingine ambalo ni athari kwa wazushi, bara'atu rasul sallama min ahli alfurqa wa ashabi albid'i. Mtume wetu Muhammad sallama atajiweka mbali siku ya Kiyama na wale watu ambao wamezua katika hii dini. Mtume wa Allah atakuwa mbali nao, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, wale ambao wamegawa dini yao wakawa makundi makundi, lasta minhum fi shay. Ana tafsiri Ibn Atiya anasema lasta minhum fi shay ay la tashfa'u lahum, mtume atawaombea uombezi watu kama hawa. Wale watu ambao wamegawanyika wakawa makundi hawatopata uombezi wa mtume siku ya Kiyama. Wa an Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu anna Rasul sallama qala li Aisha radiyallahu anha, vile vile kama alivyosema Umar kuwa mtume sallama alimwambia mama yetu Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, hakika wale ambao wamegawa dini yao wakawa makundi makundi, hum ashabul bid'i, ni watu wa bid'a wazushi, wa ashabul ahwa, na wale watu wa matamanio ambao wanaacha dalili wanafata matamanio ya nafsi zao. Walaisa lahum tauba, hawa watu hawana toba, bimaana mara nyingi hawa watu huwa watubii. Nakumbuka wakati mmoja tulikuwa tunamnasihi mwimbaji wa hapa Burundi, yule mtu mwenye kupenda kukatakata viuno kwa kitchen dawa, mnamjua eh? Hivi ni wengi wakata viuno kwenye kitchen dawa, ni wengi. Tulipokuwa tunawanasihi waache hiyo nyimbo zao ambazo wanazinasibisha kwenye dini, walikuwa wanatujibu vipi? Mmoja akanijibiaga, sijui kale kaminani kale kaminani kale kako kule Maegypti yake, kipindi cha nilikuwa nasoma Masri, kako kule Maegypti yake kale kakija hapa nitakasambua. Sasa mtu ambaye anasema atakusambua, unaweza kumpiga kofi limoja akarukia kule, yeye anakuambia atakusambua. Kwa nini hataki nasaha? Kwa sababu anajua yuko katika toa. Ndio maana Mtume anasema laisa lahum tauba, hawana toba. Watu wa bid'a mara nyingi hawatubiagi, eh? Kisha Mtume anasema ana minhum bari, mimi niko mbali sana na wazushi, wa hum minni bara, na wao wako mbali na mimi. Ani maneno ya Mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ndio gisi inavyotakikana watu wa bid'a tuwaweke mbali kabisa. Sio leo mtu ambaye anatetea maulidi akae hapa, mtu ambaye anatukana maswahaba akae pale, mtu mwingine ambaye ni mtu wa sunna akae hapa, eti kwenye meza moja tunafanya dawa. Hii ni dawa hii? Dawa gani? Lazima watu wa bid'a wafanye dawa kivyao na watu wa sunna wafanye dawa kivyao, ili tupate kesi ya kuwaradi. Wamekaa naye hapa mnafanya dawa pamoja, akikosea utamradi, sema tuko pamoja bwana, eh? Lakini akifanya dawa kivyake vyake kule, akikosea mzee unarusha jiwe gizani huko basi. Hama huyu muibadhi huyu, insha Allah. Unajua wanapozungumza watu wao wanatupa mada. Tulikuwa tuliandaa kongamano lingine katika wiki ijayo au nadwa, nilikuwa sijapata mada, lakini alipozungumza huyu ibadhi akanipa mada. Maana amemchafua Muawiya, akawachafua baadhi ya maswahaba, akaleta zingine hadithi za akazizua yeye, eti Mtume amesema Muawiya Uongozi wake ni wa dhulma. Ya akhi, hadithi iko wazi, Mtume amesema khilafa ni miaka 30. Baada ya khilafa miaka 30 patakuja utawala au ufalme wa rehma katika hadithi. Lakini huyu bwana akabadili rehma, akasema aje? Dhulma. Ndio watu wa matamanio hawa, kupindisha dalili kwake ni dakika hii moja. Alafu masikitiko makubwa, watu kama hawa wao wanatetewa na baadhi ya watu. Unamtetea mtu kama huyu, alafu unasema wewe unampenda sahaba. La. Kwa watu wa bid'a wako mbali sana mtume. Ndio maana Ibn Umar, wakati watu wa Basra walipozua qadar, bid'a ya qadar, wakaja wabwana wawili Madina au Makka, wakasema tukikutana na mmoja katika maswahaba tutamwambia hili jambo. Walipomfikia Ibn Umar wakaambia kule kwetu kuna watu walikuja wakazua wakasema la qadar. Na bwana wa kwanza kuzua ili bid'a alikuwa ni Ma'badul Juhani kule Basra. Ibn Umar aliposikia maneno haya akamwambia aje wale watu, idha laqitum haula au idha laqita haula, akamwambia mmoja wao, ikiwa utakutana na watu kama hawa, fa akhbiruhum, basi waeleze anna ibn Umar bari'un minhum wa annahum buraa'u minhu. Kwa Ibn Umar yuko mbali na wao na wao wako mbali naye. Hii ndio njia ya maswahaba. Watu wa bid'a wako mbali na sisi, wala hakuna kupeana mijamala eti tunakaa pamoja tunapakana mafuta. La, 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 hii sio dawa. Mnasihi akikatana saa mpe vidonge vyake. Tayib. Vile vile katika athar za watu wa bid'a, almubtadi'u qad tusibuhu fitna au adhabun alim, mzushi anaweza kapatwa na fitna au adhabu kali. Qala ta'ala, anasema Allah mtukufu, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, watahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya mtume, an tusibahum fitna, wasiji wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wasiji wakapatwa na adhabu yenye kuumiza. Watu gani? Wenye kukhalifu amri ya mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Tayib. Khamisa, jambo la tano katika mambo ambayo tablighi kundi katika masufi, eh? Sijui na watu wengine kuwa kitu kimoja, sio ndio umoja wa Kiislamu huo. Umoja wa Kiislamu ni kufata yale ambayo alikuwa nayo mtume. Mtu akikwenda kinyume na yale aliyokuwa nayo mtume tayari kisha toka katika umoja huyo. Kwa watu wanasema umoja bwana, umoja bwana, umoja ni kusunna. Sio umoja ule ni Shia, ule ni baadhi. Unaona bwana, Waislamu tuko wachache, tukisemana semana itakuwa tatizo, tupendane. Huyo sio umoja huyo. Ule anakaa sema Abu Bakar la'natullah alayhi, huyo anasema Abu Bakar radhiallahu anhu. Tukae pamoja, ndio umoja, ndio umoja wa Waislamu. Huu ni umoja gani? Tuache kwa tunadanganya maamuma. Sisi hawa ndio tutaulizwa. Mwingine ibada anakuja nakwambia wa kwanza aliyekufuru neema ni Uthmani. Ndio katika itikadi za maibadhi, eh? Si ahlu sunna tunasema Uthman ni dhunuraini, mwenye nuru mbili, alioa watoto wawili wa Mtume. Ruqayya, baada ya Ruqayya kufariki Mtume akamuongoza Umm Kulthum. Si tunamtakia rehma nani? Uthman. Yule ibada anakwambia aliyekuwa wa kwanza kukufuru neema ni Uthman. Alafu tuambie tujikusanye, ndio umoja huo. Hatuko umoja gani huo? Waislamu wa Burundi nakwambieni, tuko wachache, si ndio? Tuko wachache, si ndio? Mbona msema tuko wengi? Tuko wachache. Kwa ni juu yetu si kushikamana na sunna ili tubaki na umoja wetu, kwa sababu tukishakuwa wachache alafu huu Shia akajitoa, Huyu mwingine akajitoa, yule akajitoa, akajitoa. Ndio tutakuwa wachache. Sasa ni nyinyi kushikamana na sunna. Asiji shekhe yeyote, nakwambieni, asiji shekhe yeyote awe amesoma popote pale ambapo amepasoma akakudanganyeni eti umoja wa Kiislamu ni sisi wote kujiunga, asije akakudanganyeni. Na akija akwambia hivyo, mwambie kabisa Abu Muhsin mtuambia unatudanganya. Hakuna umoja wa Ahlu Sunna na Shia, hakuna umoja wa Ahlu Sunna na Ibadhi. Tangazeni waziwazi, hakuna umoja wetu huo. Yaani muibadhi amenitia hasira kweli. Natamani hata niruke nifikie katika kundi la makhawariji nizungumze hata leo. Laiti angelijua Muawiya ni nani. Watu wa bid'a ambao wanawatukana maswahaba, lengo lao lilikuwa sio maswahaba. Lengo lao lilikuwa ni kumchafua mtume. Wakashindwa watamchafua vipi mtume? Kwa sababu ukimchafua mtume na mlevi atakupiga, si ndio? Na mlevi atakupiga. Sasa tutamchafua vipi mtume? Acha tuchafue maswahaba zake. Hivi mfano mimi niwe mwalimu, aje mtu akasema walimu wanafunzi wa Abu Muhsini ni bilofa bilofa, abielewa, yani kila sehemu ndio ya mwisho. Kuliko hata wanafunzi wa fulani pale wanatukana wanafunzi wangu, wanatukana wanafunzi zangu, wanatukana nani? Ni mimi. Lakini ashauri jamani, kimtukana ataonekana vibaya, acha nitukane hivi ili imkumbe na yeye. Ndio lengo la wale watu ambao walikuja kuwatukana maswahaba. Ikiwa kama utamtukana Muawiya ambaye alikuwa mwandishi wa wahi, bibona tukana nini? Wahi, ambaye katika hija ya mtume aliyemnyoa mtume ni Muawiya. Aliyemnyoa mtume baada ya hija mtume sallam ni Muawiya. Bali mtume akasema kila aliyeoa kwa mtume na kila sehemu ambapo mtume kaoa hataingia motoni. Hani ubona kanipa mada alhamdulillah, kanipa mada. Huyu shekhe ambao wanamtetea sana huyu Nurdin Kishki. Mimi sijui mbona mtetea kwa nini? Alipokwenda huko huko Omani huko. Alienda Omani huyo kama alipigwa pesa za hapa. Unajua pesa zinakuwa zinabadili mdomo. Akarejea Tanzania kwanza ikaonekana video yake yuko na msifu mufti wa Omani. Nyie mufti wa Omani mnamjua huyu Ahmad Khalili. Aliyemtukana Uthman katika kitabu chake. Huyu Nurdin Kishki akamsifu huyu bwana. Kisha huyu Nurdin Kishki akaonekana kuna vile vishe vya Kiomani wanazungumza sijui mkono kwa mkono hadi pepuni, wewe na ibadhi hadi pepuni. Alafu mtu anakuja anatetea watu kama hawa. Alafu mtu anakuja anakuambia wewe mbona anamsema sema vibaya? Yeye anamtetea anayemkufurisha mama kwa Aisha. Haujasikitika? Alafu wakuja kusikitika na watu wenye mashehe mirombo hao. Ana ibadhi anamkufurisha mama yako wewe Fatima nani Aisha. Ibadhi anamkufurisha Uthman. Wala haujasikitika, haujakasirika. Huyu bwana ambaye anakuja kumuunga mkono huyu amekufanya mambo, anapozungumzwa tu nakasirika. Afu baadaye mimi ni mtu wa sunna, nawapenda maswahaba. Unampenda nani wewe? Unampenda nani? Tayeb. Hatupakani, narudi tena yamo, hatupakani mafuta. Wala sikuja kudarasisha leo unipende. Sina hamu ya kupenda na wazushi, narudi yemo. Kwa sababu katika alama za wazushi kila siku ni kuwachukua watu wa sunna. Tunazungumza haya kwenye vikao vilivyopita. Kwa mimi ukinipenda wewe mtu wa bid'a, naenda kufanya toba. Wallahi naenda kufanya toba. Kwa sababu ima nimeanguka nikazungumza kitu cha kukuridhisha wewe mzushi, ndio maana ukanipenda.
Napenda, lakini kuna unanichukia, nasema mashaallah, ananichukia huyu. Dawa imefika. Ukinichukia nasema dawa imefika. Ukinipenda lazima nirejee katika hutuba zangu, katika darasa zangu mwanzo mpaka mwisho, nisikie wapi nimekosea jamani, mpaka huyu jamaa kanisifu, kuna nafasi hapa nimeanguka hapa. Kwa hatuna mea kupendwa na wazushi Waislamu. Usijisumbue, eti mimi namchukia yule Abu Muhsin na mimi sikupendi. Kwani mimi nakupenda? Mimi mwenyewe sikupendi. Sasa unatangazia watu tu unanichukia, mimi sikupendi. Simpendi mzushi wallahi abadan. Simpendi mtu wa bid'a maishani mwangu. Sasa kabla hujatangaza kwa unanichukia, mimi nakuchukia mwanzo. Kwa hiyo usijisumbue tena, mchukia na kuchukia na mimi pia. Sawa? Kwa hiyo qala Ibn Atiya, Ibn Atiya kitafsiri aya anasema wa fi hadhihi al-aya, katika hii aya ambayo tumeisoma, dalilun qawiyyun, ni dalili yenye nguvu, ala wujubi tajannubi ahli al-bid'i wa ahli al-maasi, ya kuonesha ulazima wa kujiweka mbali na wazushi na watu wa maasi, wa alla yujalasu, na kuto kukaa nao. Sawa. Waqala al-Qurtubi rahimahullah, vile vile Imam Qurtubi akasema waqad dhahaba ila hadha, bimaana hii aya au katika jambo hili, jamaatu min a'immati hadhihi al-umma, wengi katika wanazuoni wa umma, wa hakama bimujibi hadhihi al-ayat fi mujalasati ahli al-bid'i ala al-muashara wal-mukhalata. Kwa wanazuoni wengi wamehukumu na akasema kupitia hii aya kuwa haifai kukaa na wazushi wala kuishi nao wala kuchanganyikana nao. Ndio maana mimi sintoikaga na mzushi wala kuchanganyika naye. Eti pameandaliwa kongamano, kuna shekhe la kizushi limekaa hapa, Abu Muhsin na ukaitwa akapewa mada ukakaa hapa, sikai. Na kuna matangazo tumeona, kuna jamaa mmoja mwenye anapigaga sana sunna atakuja hapa. Akija hapa azungumze vizuri, akigusa kwenye sunna tunamgusa. Nishaliona leo tangazo, kongamano limeandaliwa, waje wazungumze mambo yao ya makongamano yao kwa uzuri. Akigusa sunna tunamgusa, angali hapa hapa jarejea kwao, ambaye wanatuita sijui masalafia jadida. Basi huyo jadida washe kule kule Tanzania, asije akazungumzia hapa Burundi. Kwa kabla hajaenda tutamvika socks. Hakuna masala ya mudahana katika dini hata siku hii, hata siku moja. Tayib. Kwa inshallah tutuachia hapa, ama dalili ambazo tunazungumzia kutahadharisha migawanyiko katika sunna na kauli za wema waliotangulia itakuwa katika darasa itakalokuja insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.